Diamond Platnumz. Swali langu linakwenda kwa Diamond. Wewe ni balozi wa makampuni mbalimbali, of course makampuni ya vinywaji. Huku kuna bia, huku kuna soda, kwa maana soda ya Pepsi. Unawezaje kuwaweka mashabiki zako kwenye sehemu moja na kuhakikisha kwamba hawapinduki pinduki na kazi inaendelea?
Swali zuri sana. Unajua, miongoni mwa vitu ambavyo lazima tukubaliane navyo hapo hapo, mnanisikia? Miongoni mwa vitu ambavyo watu lazima tukubaliane navyo katika maisha haya, kuna watu design mbili tofauti. Kuna wao ambao wanapenda kunywa pombe, kuna wao ambao hawataki pombe. Kwa mimi jukumu langu, kama wewe unajijua kabisa sio mtu wa pombe, hii ndiyo kinywaji sahihi cha wewe kunywa. Pepsi. Nguo zako kama hivi unasikia nakulia, unagonga. Umesikia hapo pita? Ila kama wewe mtu wa ngano, karibu Serengeti. Si umeelewa? Kwa hiyo dunia lazima tukubali dunia ipo hivyo. Yaani tusipinge katika hilo. Dunia ilivyo na kingine ilivyo sasa. Umeona hii Pepsi licha kuwa tu ni kinywaji ambacho kwa watu ambao watumii, lakini unapogonga vile vianda ambavyo vina spiriti lazima uchanganyie. Ukigonga vile vianda, unajua vile vianda kizungumzia hivyo. Mwenzake ndio huyu, usichanganye na kitu kingine, utajichanganya. Hii kitu. Si umeelewa hapo? Watu tunachokosea kutokubaliana na ukweli. Lazima kubaliana na ukweli. Kuna wanawake, kuna wanaume. Kuna warefu, kuna wafupi, kuna wembamba, kuna wanene. Useme toto tu wanene, sasa hiyo haiwezekani, Mungu hajaumba tu hivyo. Kimsingi ni kama nakaba kote kote.
Mimi naitwa Vido, natokea AyoTV, Millardayo, Clouds FM, Amplifier. Swali langu kwanza naanzia kwa Pepsi. Diamond wakati anaongea amesema ya kwamba ilikuwa sio rahisi zamani kwa brandi kubwa kama za vinywaji za Pepsi kumwamini msanii na kumtumia, si ndio? Sasa hivi imekuwa rahisi kupitia Diamond tunaona. Je, imani yenu kwa wasanii wengine wachanga, wasanii wengine ambao wanafanya muziki mzuri, wana trend na wana fans, wana namba kubwa sana kwa Tanzania kama Singeli, kuwatumia kwenye brand ya Pepsi, kwa sababu wanywaji wa Pepsi ndio hao wa Tanzania, ndio hao watu wa mtaani. Je, kuwatumia wao, kuwapa nafasi kutumia brand ya Pepsi wakaonekana zaidi? Lakini la pili hapo hapo tulisha kumuuliza Diamond kuhusiana na issue ya kupata collab na baadhi ya wasanii ambao wanatumiwa na Pepsi duniani, na hilo nyuma mliliongelea, lakini so far mpaka mnaendelea kufanya kazi na Diamond hatuioni hiyo. So mipango yenu ikoje kwenye kuwashirikisha wasanii wakubwa, wachezaji wakubwa na mastaa wakubwa duniani ambao wanafanya kwenye Pepsi, kumuona Diamond naye pia huko, au hata wasanii wengine kutokea Tanzania kwenye collab hizo? Hilo ni upande wa Pepsi. Nikirudi, nimefurahi kumuona Sallam na Diamond leo wameonekana vizuri kabisa baada ya story, oh, waligombana na nini, labda kama Diamond anapenda kuliongelea ilikuwaje na wamemaliza vipi kumanage. Wao wote wana radio, Diamond ana radio, Sallam ana radio, wanawezaje kufanyaje kazi kwenye hiyo? Watu wanapowagombanisha mitandaoni wanafanya vipi?
Maswali mazuri sana. Nikianzia kwenye Pepsi pia nitajibia kuna kipande kidogo. Unajua uhalisia wa ukweli, sisi tuna tabia moja, unapopata nafasi yoyote lazima ikazae matunda. Lazima ukazae matunda, kwa sababu sio tu kwa sababu unajua kuna wachezaji, sio kwa sababu unajua kuna wanamuziki, ukataka umefanya kazi na Pepsi leo, kesho uende pale, umejiandaa. Unajua hivyo? Si mnapendaga kama tukikutana na mtu fulani, tukifanya project hiyo ni yenye mafanikio. Kwa hiyo nikuambie ukweli wa haki kabisa, wachezaji, wanamuziki, hizo access zote sisi Pepsi wametupa sana. Labda niwaambie partnership yetu sisi na Pepsi, Pepsi mimi washaniambia paka ni wanitengeneze cheni ya Pepsi. Na sio hela ndogo, hela nyingi sana. Cheni za almasi, hela nyingi inakuwa. Kwa hiyo kwenye access hizi ni kitu kidogo sana, lakini lazima tuzitumie katika namna ambazo baada ya kuzitumia zilete matunda. Kwa hiyo sisi kama Debo kujikamilisha kwamba mtu fulani tunataka tufanye naye jambo fulani, mtu fulani tufanye naye jambo fulani. So tukiwa tumejikamilisha kwa hiyo tutafanya. Tukija katika Mendes na Diamond, sisi kwanza kila siku tunasafiri, sio tu ile mnatuona kila siku. Na kwenye jambo lolote lenye mafanikio Hapakosi maneno ya watu, lazima tukubaliane nayo hayo. Lakini pia kwa jambo la mafanikio, kuvurugana tu ndani ni jambo la kawaida, tutavurugana tu. Ila sisi hatujawahi kuwa na mivurugano ya kijinga. Mivurugano yetu ni tunafanyaje tufike mbali. Yaani sisi tunaweza kuwa tumevutana, nataka nitafuta siku nzima nipate. Kama hapatikani mwenyewe unajua hivyo. Lakini kumbe hapa niko na rekodi. Yaani unaelewa hivyo, hatunaga mivurugano ambayo haina mantiki. Ni mivurugano ya kimaendeleo au mipishano ya kimaendeleo, sio tu no. Unaona maana sisi kwa mfano vyombo vyetu ni vyombo, yani vyombo familia, vyombo rafiki. Na unaona kunapokuwa kwa vyombo, sisi especially kama mimi kwangu ni faida zaidi, kwa sababu na chombo kingine ambacho nina guarantee nacho kwa namna moja au nyingine kitanibeba, kitanijenga. Kibinadamu ndio kwa hivyo. Yaani itanifichia madhaifu yangu, itanifichia aibu yangu. Sababu sisi binadamu, sio muda wote tunapatia. Unaona hivyo? Kwa mnapoongeza vyombo, maana yake mnaongeza nguvu, mnaongeza mafanikio. Kwa sasa nyinyi inategemea wenyewe kwa akili zenu, mnalipokeaje hilo? Mnalipokea positive, mnalipokea negative? Sasa hivi tuna malinki, tuna makapitali. Yaani ukifika pale, ushaona mimi nikiingia linki pale kama nina hisa. Wanajua pale nikiingia. Yaani cha nyumbani. Nikiingia kapitali cha nyumbani kwa pale kwa meneja yake hapa. Sio mimi kwa makini. Nikifika pale, yani the way wanavyonipokea, the way, unaelewa hivyo? Tunataka mafanikio, tunataka kubadilisha mitazamo ya watu waelewe kwamba mafanikio yanajengwa kwa nia chanya za watu wa pamoja. Kwa sababu hapo nyuma tumetengenezewa sana mazingira kwamba mtu akifanikiwa chake afiche. Ujiona maisha mtaani yalivyo, mtu akiona kitu, yani mtu anaweza kajenga asikwambie. Haya mambo ya kizamani. Ndugu yangu, kama wajenga niambie, kama na simenti nikuchangie, au kama na ushauri nije kwako nipate. Kwa sisi tumeamua kwenda dunia sasa inavyoenda, na Mwenyezi Mungu anatubariki, tunafanikiwa vizuri sana.
Labda video ni kuambia kitu kimoja kuhusu Wasafi. Kugombana kwetu ni kitu cha kawaida sana na tunanuniana hata miezi mitatu, lakini tunapanda ndege siti ya Diamond kakaa hapa, mimi nimekaa hapa na hatuongei. Labda nikupe hiyo habari. Ina maana nikitaka kuongea na Diamond labda Onesmo mwambie Diamond saa fulani tunataka tufanye show. Labda nikupe taarifa hiyo. Lakini magombano yetu yanakuwa tumenuniana sisi wenyewe, lakini kazi lazima, asante, kazi iendelee.
Naomba swali la mwisho alafu tutakuwa asante.
Anamaliza.
Yes, sidhani kama nahitaji kuongeza zingine zaidi ya alichosema balozi wetu. Ametujibia sahihi kabisa. Ila kwa kuongeza tasnia moja ambayo probably uliongelea ambayo sitaijibu ni kwa masuala ya mpira. Nadhani kama nyinyi mashahidi, nadhani mnajua kwamba like sasa hivi tuna kampeni ya UEFA Champions League. Tunajaribu kwa kila njia kuweza kuwaletea karibu zaidi vile viburudisho ambavyo Watanzania wanavipenda. Na tarehe 31 tutakuwa tuna finali pale Warehouse ambayo tunategemea na tunaomba balozi wetu naye atujoin tuweze kusherehekea pamoja finali ya Champions League. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine, aidha tunaweza tukasupport directly au kuweza kuleta vitu ambavyo tunajua kwamba Watanzania wanapenda na kuweza kusherehekea pamoja.
Na kuwatumia wasanii wa Singeli vipi ambao tayari Diamond ameshawafungulia njia au mpaka wao wakubwa kama Diamond?
Sasa okay, so nadhani ukiangalia mwenyewe hata historia ya Pepsi, maambasada ambao tumekuwa tukatumia ni ambasada ambao ni A-list, yani kuanzia Michael Jackson na kuja kina Beyonce, Tanzania tuna Diamond Platnumz. Kwa hiyo hii iwe ni challenge kwa wasanii, fika level hii.
Mimi nikusaidie kidogo. Video hii ni kwa jamani, naombeni muipeleke vizuri kwa wasanii wengine wote, sawa? Pepsi hawakutufuata sisi. Labda niwaze kwanza historia sisi na Pepsi. Sisi tuliwafuata Pepsi 2018 kwenda kudhamini Wasafi Festival. Ndio tulipoanzia. Lakini Diamond aliona opportunity pale pale akaivaa Pepsi kama ya kwake, sio festival. Diamond aliivaa Pepsi kama ya kwake. Pepsi akasema, he, kumbe inawezekana. Kwa mimi nadhani kuna vitu ambavyo tengenezeni management za uongozi wa wasanii. Sio tu msanii anafanya vizuri, je, delivery yake inaenda? Mleo, tengeneza kampeni yako, peleka proposal, muone Jasper hapa. Bwana, sisi na kampeni ya Singeli, tukipeleka soda hapa, mitaa hapa Buguruni, wapi Buza, wapi Temeke, kote huko. Mnaona vizuri, Pepsi itapiga sana hapa mwanzo. Tengeneza kampeni yako, peleka proposal yako, wakiangalia, unajua huyu hajazaliwa ajue kila kitu. Huyu hajazaliwa ajue kila kitu, lakini wewe ukipeleka wazo lako, Wakaliona, wanaliongezea, wanalitia nyama, shughuli inaenda. Lakini ukisubiri utafutwe, utasubiri sana ndugu.
So, kitu kingine ambacho naomba niweze kumalizia vile vile, labda mnaweza mkawa mnaona ambassadorship ambayo tunaweka kwenye mabango labda ya matangazo na digital, lakini tuna support kila aina ya muziki, kwanza kupitia Wasafi Festival ambapo tunakuwa na muziki aina yote ambayo inapigwa pale, taarabu zote, bolingo zote tunakuwa inapigwa pale, na vile vile karibia kila wiki kunakuwa kuna event inayofanyika either Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya, Dodoma, ambako kote tunahudumia sisi kwa njia moja au nyingine, ni kila sherehe inabidi tuwepo. Kwa hiyo tunajaribu kupata nafasi kwa jinsi ambavyo tunaweza kuweza kutoa support. Hatuwezi kufanya vyote, lakini tunafanya vitu vikubwa sana sokoni. So unaweza usio unaona, lakini kwa wale ambao wanahusika na ambao wameweza kutufikia na wameweza kutuletea proposal zao na kama zinaendana na vile ambavyo sisi tunataka kuongea na tunajaribu communicate, lazima tutafanya kazi pamoja.
Swali la mwisho tafadhali.
Asante, nashukuru. Naitwa Latifa, natokea swala la mikataba kwenye kazi. Nina imani kwamba yawezekana tuko hapa Diamond, pengine umeangalia labda mkataba wa kufanya kazi na Pepsi, vitu vingi vicho vya hata siku ukitaka kuja kufanya kazi basi kuna vitu vitafuatwa. Nalipeleka hili kwenye muziki. Wasanii wengi wamekuwa wakitoka kwenye label ama kwenye kazi za muziki wanaonekana kama kuonewa, yani mtu mkataba pengine uliwekwa kwamba leo hii unaingia Wasafi, ukitaka kutoka ni moja mbili tatu, lakini msanii anapotoka tunasikia mambo mengi. Msanii anakuja anatafuta huruma kwa mashabiki ama watu ili aonekane labda kama anaonewa ama things are not good. Mimi natamani kujua kwenye mikataba huko kunakuwa shida inakuwa ni nini hasa? Inakuwa ni msanii, ni management, msanii akusoma vizuri Kiingereza? What the problem?
Shakuelewa swali lako, naomba kujibu vizuri sana. Unajua kwenye kila mtu kutoka kwenye lebo kuna mambo mawili au matatu, sababu tofauti tofauti. Kuna wanaotaka kutoka kwenye lebo kwa sababu washafikia hatua yao wenyewe wanaweza kujisimamia. Kuna ambao wanatoka kwenye lebo kwa sababu lebo haiwawezeshi. Kuna wanaotaka kutoka kwenye lebo kwa sababu lebo haitimizi wajibu wake, haiwawezeshi wasanii. Kwa sababu kama ahsan, ndugu yangu, kama tumesema tumekubaliana hivi na hivi na hivi, lakini ufanyike na hiki, basi itabidi mimi nitoke. Lakini kuna wasanii ambao wakitaka kutoka, wanatoka kwenye lebo kwa sababu washafikia kwenye mafanikio makubwa, wanaona sasa ilipo bana lebo, mimi nashukuru tumeishi vizuri, sasa na mimi nataka nikaanzishe changu mimi mwenyewe. Sasa kati ya hao watu wote wawili na mikataba yote ya lebo ina haki ya mtu anayotaka kutoka. Sasa inapofikia hatua hiyo, inatakiwa yule kulingana na situation yake kuongea na jopo lake la wanasheria. Hapo inakuwa hamna masuala ya uonevu, hamna kuonewa, hamna, ni makubaliano ambayo yameingia. Kwa kama unahisi lebo kutendea haki, chukua na sheria wako, nenda mahakamani au nenda BASATA, taratibu zifuatwe kulingana na watu, tutakiwa tukubaliane hivi na hivi, lakini mkataba afanye hivi. Kwa mimi natakiwa niachiwe hivi kwa sababu alishindwa kufanya hiki na hiki na hiki. Na wewe ambaye ushaona mafanikio makubwa, ushatengeneza fedha, pia una haki ukitaka kutoka. Bwana, tulikubaliana mimi nishapata mafanikio, nikitaka kutoka natakiwa nilipe hiki. Sasa nimefikisha hiki, naomba ni kilipe hichi ili niweze kufanya kazi yangu pembeni tofauti. Unajua, kwa bahati mbaya zamani, nitakwambia kweli, zamani hata nchi na walikuwa wanaongoza hawakuwa wana pengine kujua uhalisia sana wa kwenye mziki unafanyaje, kwenye in terms of watu wanaanza kufanya nini, akafikia wapi, akapata nini na nini na nini. Kwa hiyo ilikuwa kama viongozi wakisikia kuna mwananchi analalamika, lazima waone kwa nini huyu anaonewa. Alafu kumbuka, wanaolalamikiwa wanakuwa ni watu ambao majani, kwa sababu si ndio level sasa. Kwa lazima serikali au viongozi waone kama huyu mbona anaonewa. Lakini tunaishukuru serikali, na hii ni niwapongeze sana, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikutana na hizo mwanzo na nilitumika kama mfano bora wa kuzungumza nao na kuelewesha kama jamani, biashara zetu zipo hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa kuna mtu kutoka kwenye hivi, kuna mtu kutoka kwenye hivi. Kwa mtu akija, msikilizeni muone kwamba na nyinyi mmeangalie muone kwa utokaji wa huyu hapana, mwenye haki ni huyu.
Kwa amekuwa akisaidia kuendesha hayo vizuri sana. Akai tu serikali upande mmoja, tikisa umekuja msanii unataka kutoka kwa utoke, hapana. Hai. Sababu ukienda kama pale BASATA na special kama Dr. Mapana, na nampongeza sana, ni mtu ambaye anaelewa sana mambo ya muziki, ni mtu ambaye anaelewa mikataba na biashara ya muziki. Kwa hiyo ukifika pale kulingana na uhalisia wako, aidha kama msanii ana haki, msanii anapewa haki yake. Aidha kama lebo ina haki, lebo inapewa haki yake. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo wananchi lazima watambue na wafahamu ni biashara. Yaani watu wakishaingia, aidha mtu unajua sasa msanii unajua akitaka kusaini mara kwanza anakuwa yeye atakusaini tu. Sisi tusharudisha watu mara kibao pale. Shakuja mtu anataka kusaini, mimi ni saini tu, anambia kaleta familia yako, kaleta mzazi wako. Si pale sasa mpaka tunawarekodi kabisa saini tu. Mimi na nabii mkuu wake kwa pembeni. Fulani bin fulani, nimesaini mkataba huu, nimeridhika, nimeusoma, nimeridhika. Na mwanasheria wao kwa pembeni. Ili baadaye mtu asiseme kama unajua hivyo kibinadamu. Lakini uhalisia ni kwamba inakuwa ni mikataba ya kibiashara, na zile kama lebo kimsingi na ukweli wanakuwa unajua mtu lake angeweza kuipeleka labda kwenye kulima mahindi, kwenye kuvuna mchele, lakini mtu anaona kama wacha niekezee kwenye muziki. Kwa sasa naye sio kwa sababu kawekeza akawa pia ana makosa anafanya, afu msanii akitaka kutoka au akitaka kuleta bilingi ya muona msanii ana tatizo, hapana. Kwa sisi kama lebo tunatakiwa tufanye majukumu yetu. Na mimi nikirudi sasa, sisi kama wanamuziki tunatakiwa tufanye majukumu yetu, ili inapofikia tu kama mkataba kila mtu anakuchukua njia yake, katibu ifuate. Kama lebo anatakiwa kumlipa msanii au kama msanii anataka kulipa lebo, ili kila mtu maisha yake vizuri. Sasa pia wananchi wanatakiwa walielewe hilo, na sisi kama wana muziki, lakini pia sisi kama lebo, inapotokea mlingi, kila mtu anataka kuwa nje. Unaelewa hivyo, kama anataka kuwa nje, onekana, unajua hivyo kibinadamu, na unajua kibinadamu, kila mtu anataka kuonekana yeye upande wake ndo kaona. Kila mtu anaona mimi ndio niko sawa, mimi ndio niko sawa, mimi ndio niko sawa. Akihitimishwa yote BASATA, baada kutoka hapo anaenda kwenye kama mahakamani, wanamaliza pale pale. Kwa watu wasikimbie sana kuhukumu watu mpaka baada ya BASATA wenyewe pamoja na mahakama kuona kama bana tumekubaliana katika hili.
Diamond ni mwoga sana kuongelea masuala haya. Mkataba wa mziki na kupenda mifano kabisa. Kawaida ya mziki, mkataba, ile investment yako ukiiweka, unatakiwa kwanza urudishe investment yako, alafu ndio mgawane kinachopatikana baada ya kurudisha kile ambacho ulichoinvest. Ndio kibiashara iko hivyo. Lakini Wasafi
Sawa sawa sawa. Yaani ilivyo kwanza, labda nikuwekee watu wasichokijua, mikataba yote ya kidunia ilivyo. Sio tu kwanza kurudisha unajua. Unaposaini mkataba wote wa kimataifa kwenye masuala ya kimuziki, cha kwanza ilivyo, let's say imeingia milioni labda, inatakiwa lebo ichukue faida yake kwenye milioni kwanza. Kama imekubaliana 50, chukua 50 yake. Alafu kwenye ile ya msanii ndio wanakata investment. Sio unaelewa hapo mimi?
Ndio nilikuwa naelekea huko.
Hata hiyo unasema kwamba wanatakiwa wakate investment hiyo afanye alombaya wale wa Marekani.
sasa ndio maana nataka niweke ili mlipeleke vizuri, si ndio? Kwa unaingia mkataba makubaliano 50-50, si ndio? Ina maana imeingia milioni. Katika milioni inaingia kwanza nachukua mimi 50 yangu, mimi si ndio nimeinvest, nachukua 50 yangu. Alafu anairudisha hela ile ambayo investment ni wewe, ile 50 yako, sio kwenye 50 yangu. Sio, umeelewa vizuri? Ndio mikataba yote duniani ilivyo. Sasa nakupa mkataba wa Wasafi ukoje? Mkataba wa Wasafi ulivyo, sawa? Imeinvestiwa 100. Ikiingia 100, msanii anachukua 40 bila kurudisha chochote. Katika ile investment 60 inatakiwa ikaingie kwa. Ukiangalia mpaka tukigawana ile 60 wenyewe, anapata faida nani? Mbona mnaongea polepole? Sijui umeelewa vizuri eh? Na mimi baada ya hapo nikamwambia Diamond, mimi hii biashara unachofanya ni kazi kama NGO, ni bora ungeandika Wasafi NGO ya wasanii. Kwa sababu hakuna faida tunachopata wao. Kwa sababu leo anakuja msanii ana hit nyimbo anapata hela, anaanza kuchukua hela, sisi tumekaa pale uongozi tumeumiza vichwa, napata pasenti 5 au pasenti 10, yeye kachukua 40.
Tumemtoa huko, harudishi yoyote hapa. Sasa inakuwa ni alafu mtu anatoka hapo anaenda kulalamika. Sasa kuna msanii hapa Tanzania ameacha muziki kabisa. Alienda, mtamtafuta yeye, mtamgoogle, mtamtafuta. Simtaji jina. Alienda kwenye lebo za nje. Akajua tutafanya hivi, akachukua hela. Baada ya kuchukua hela akaiona ni ya kwake. Kwenda kuinvest, akainvest kidogo, ingine katumia. Baada ya kutoa kila nyimbo, watu wanachukua hela zao.
18% kwa chukua hiyo. Lebo inachukua 18%.
Anachukua asilimia 18 tu.
Lebo inachukua 82%.
Lebo inachukua asilimia 82. Kaacha mziki, kaona bora niache mziki kwa sababu hamna cha kuendelea.
Kamwache mziki. Haya.
Sasa kwa hiyo natakiwa muelewe, sisi tunapofanya kama Wasafi tunajaribu kukuza vipaji ili watu waende mbele.
Msanii wenu hapa Tanzania mkubwa sana.
Hatutaki kumnyonya mtu wala nini.
Labda niongeze. Matter of fact, yani nadhani ukikaa na wasanii wao wenyewe wenye haki atazungumza as Wasafi, as kama mimi Diamond, sitegemei la msanii yoyote. Wao wenyewe wanajua. Wanajua nguvu ambayo naiweka kwao, wanajua mapenzi nayoweka kwao, wanajua love nayoweka kwao, wanajua energy, fedha nazoweka kwao. To me tu naona kama ni ukijana katoka hapa, acha nimpushi, familia, love. Sasa wakati mwingine na Wasafi sikudanganya, ukiona mtu nimemtoza hela, ujue huyo kanivunjia adabu. Naona kama wewe nimekufanyia hiki na hiki afu na amefanya hivi. Nimekukosea wapi? Basi fuata contract. Lakini watu wote ambao sikuishi nao, na mtu ambao kwa sababu mimi si, yani mimi sitegemei hela ya wanamuziki wa lebo. Wao wenyewe wanaelewa. Katika income zangu haifikia hata asilimia 0.1, 0.5 hela ya lebo. Wanaelewa wao wenyewe. Mimi nawachukua ndugu zangu, familia yangu, yani hii ni familia yangu. Ndio mtu akinikosea naumia, naona ha kweli au okay, basi sawa. Na ndio maana unakuta mtu kama Mbosso, Mbosso mimi sitaki kunipata shilingi 10, mdogo wangu Mbosso tumeishi vizuri sana sana, ana discipline na adabu, nampenda, ananipenda, yani tumeheshimiana sana. Na sikudanganya, kama ningetaka hata bilioni 2 ningechukua basi. Unajua Mbosso anapata shilingi ngapi sasa? Milioni 50 hicho moja. Kwa katika milioni 50 kama nina 60 pia na mali langu pale milioni 30. Na kiasi usomona na show. Kuna mazi 30 30 zangu zilikuwa nazisomba. Lakini mdogo wangu, mdogo wangu mimi nakupenda, tumeishi vizuri, umeniheshimu, hatuja kugombana, hatuja kupishana. Kwa nini wewe sasa hivi ushafikia hatua ambayo unaweza kufanya jambo, kwa nini kulete roho mbaya? Kama umeamini unaweza kuanza vizuri, sawa. Kwa sasa basi mimi nakurelease na kwa basi yeye alikuja uko tayari Mbosso kunilipa fedha. Kama mdogo sasa natakiwa nifanye kwa mdogo wangu. Mimi sitaki shilingi 10 kutoka kwako bana. Mimi na tumeishi vizuri, mambo yamezidi tena maisha. Lava Lava. Lava Lava hakunifuata kuniomba mimi nataka kutoka. Nilimpigia simu Kimu, nikamwambia Kimu, ongea na Lava Lava. Kama angependa naye kuanza kujisimamia, mwambie aje nimpe release. Lava Lava ni miongoni mwa wadogo zangu ambao wanajua yeye anajua nampenda sana. Na watu wengi wataanza pa mtazamo kwamba lebo ya Wasafi aimpush si Lava Lava. Hapana. Unajua sisi tunafanya kadri Mwenyezi Mungu atubariki. Lakini mengine ni ya Mwenyezi Mungu. Inawezekana mtu kampush kadri unavyoweza, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe anaona hapana, nataka yeye hapa afu baadaye aende hivi. Hata ufanyeje? Hawezi kuwa mnachotaka nyinyi. Ni kijana talent Lava Lava, anaimba vizuri, yani ana juhudi, anaweza creative, anajituma. Nilikuwa niko naye nyumbani pia jana. Lava Lava nilikuwa naye mara nyingi sana, watu wasichokijua. Nikamwambia Kim kama Lava Lava pia kama yuko ameisha kwa psychology anataka naye pia kujisimamia, aje mdogo wangu nitampa free release naye. Tumeishi vizuri, hajawahi kunivunjia heshima Lava Lava, hajawahi kunikosea adabu. Tumeishi kwa kupendana, kwa kubebana kwenye hali na mali. Kwa kaja Lava Lava, kazungumza naye kwa mdogo wangu mimi nakupenda, sitaki unipate shilingi 10. Kama uko tayari basi nikamwambia kingine, nikamwambia licha tu hivyo, lakini kama brother yako pia nitakuwezesha kiasi cha kuanzia kufanya project zako. Sio, unanielewa? Nikamwambia nitakuwezesha kiasi cha kuanza kufanyia project zako kama mchango wangu mimi kwako wewe. Tumeishi na Lava karibuni miaka 8 sasa hivi. Sasa namtoza nini? Hatuja kuvunja heshima, hatuja kukosana adabu, hatuja kufanya chochote. Sasa wasanii pia hiyo waangalie, unajua ilivyo makubaliano ni namna ya kuishi tu watu. Alafu tu mikataba sio issue ya big deal. Ila ukitaka kujifanya wewe kibri, watu wakuleta jeuri. Ndio inakuwa iko hivyo tu. Basi hivyo.
Tunaomba tarehe 31, si ndio?
Ndio.
Warehouse pale tuje kuangalia. Chagueni mimi timu yangu Inter Milan kabisa, tusumbuane. Wale wa Arsenal sijui nani 80 maana na nyinyi PSG mtajua.
PSG.
Arsenal sishatolewa.
Na swali kwa SSB, SBS,
SB, SBC.
SPC.
SBC.
Kwanza.